Yes, story nyingine ambayo nimekutayarishia leo inamuhusu Zaiid. Kuna one time walitambulisha kundi ambalo lilikuwa linaundwa na watu wanne: Wakazi, Pire MC, producer Sijamoka pamoja na Zaiid. Umeona bana, kundi hili lilikuwa linaitwa Sisi Sio Kundi, SSK. Umeona bana, so ni kundi ambalo lilikuwa linaitwa Sisi Sio Kundi. Kupitia eNewz ya EastAfricaTV tulizungumza kuhusu kazi yao moja, tulizungumza pia kuhusu video yao moja. Baada ya hapo wakapotea. Hivi karibuni tumemsikia Zaiid, tumesikia story kwamba Zaiid amejitoa kwenye kundi hilo na ana role yeye mwenyewe tu kivyake. Tumeongea naye, amezungumza haya.
Hai, nageuka Prince Duli, mzushi tuko jikoni na hili pishi huli, desturi kinachotemwa ni kiskuli, hawa jamaa wakatwa pita na vistuli.
Nadhani hizi habari ndo kwanza wewe unaniambia, kwa sababu familia yangu ya SSK nadhani kila siku sisi tunaongea, unaelewa, na almost album ilikuwa tayari. Vitu ambavyo vilibakia ni mimi kumalizia verse yangu ambayo mimi nilikuwa tu mikoani sana na nini, kwa hiyo ilibakia kitu kidogo tu kumalizia project, na tunawasiliana karibia kila siku, tunaongea fresh kabisa na familia yangu.
Kuto kuimalizia hiyo project kwa wakati ndo pengine imezalisha maneno ambayo tunazungumza sasa hivi.
Sijui kwa sababu hata hiyo project yenyewe nadhani tunajua sisi kama wanafamilia, na sijui hata maneno yameanzia wapi, kwa sababu nadhani nimeyasikia kwenye interview kwa bwana JR Junior, alafu wewe ndo wa pili, kwa sababu ni kitu cha kifamilia na almost kama nilivyokuambia album iko tayari na ilibakia hiyo verse to plan to release muziki, alafu ndo tutoe hiyo album.
So far vijana wamekuona kwa muda mrefu Mwanza, wamekuona kwa muda mrefu kwenye mambo yako, hawajakuona ukijoin kwa muda mrefu na Sisi Sio Kundi. Ungependa kuambia nini mashabiki na hizi uvumi zinazoibuka ibuka hapo?
Unajua maisha yanabadilika. Nilikuwa kabla sijatoa baadhi ya tracks, nilikuwa sipati fursa za kufanya show sehemu nyingine, nilikuwa sipati hata simu ya kuitwa sehemu. Sasa milango imeanza kuonekana kidogo, inabidi kuifuata hiyo fursa, unaelewa. Mimi nilikuwa busy kwenye show zangu na of course hadi kesho bado nahitajika baadhi ya sehemu, kwa hiyo siwezi kusitisha kwa sababu tu da ndo nimekaa unakaa sana na washikaji zangu wapo na project zipo. Nimerudi niko Dar es Salaam sasa hivi, project zitaisha. Kwa hiyo sidhani kama hata hawa wanaingia kinyongo kuniona mimi napiga movement zangu mkoani. Sikuwahi kupataga hizo nafasi. Nimepata, bora nizitumie na nitengeneze fan base za mikoani kuliko kustick Dar es Salaam na kukaa Instagram kupita kiasi na kupiga piga picha za nguo za sikukuu.
Kwani kundi lako lisha kuhitaji wakati na wakati ukawa haupatikani, ikawa kama changamoto na kikwazo kwao?
Sidhani, kwa sababu hata nikiwa naondoka nawaambia, oya washikaji, naingia Chunya, oya naingia Mbeya, naingia. Kwa hiyo nadhani haikuwahi kutokea hivyo, na kama ingetokea pia sidhani kama wangeweza kunimind kiasi ambacho labda kama wanavyosema wana mind na nini. Sidhani kama ingetokea kitu kama hiyo, haijaitokea hivyo.
Flow kibao nazishavuka maboda na verse wanazimba kama chorus. SSK ndo herufi kubwa, kila biti haipindui mithili ya MV Bukoba. Tumetaka sifa tumepata kwa sana, kuchana kwa lana, pambana kwa maana huwezi kubana kwa wana.